Wa West TV.
Na mchezo mwingine mzuri na kuvutia NBC Premier League ulikutanisha Simba ikiwa nyumbani katika uwanja wa KMC Complex dhidi ya Tabora United, unamalizika kwa kikosi cha Simba kupata alama 3 na magoli 3, huku magoli 3 yakifungwa na Chefondo Malone ambaye ndiye aliyekuwa man of the match, lakini goli la pili likifungwa na Valentino Mashaka na goli la tatu likifungwa na Awesu Awesu. Mpaka sasa Simba anakuwa na alama 3 na magoli 3, anakuwa kileleni katika ligi kuu Tanzania bara kutokana na ushindi mnono, ushindi mkubwa aliyoupata. Na tukitazama mchezo kwa ujumla, tunaona namna Simba ambavyo inaendelea kubadilika taratibu msimu huu wa 24-25, na katika eneo la backline hakuna shida, eneo la kiungo hakuna shida, lakini shida imekuja katika eneo la kiungo mshambuliaji kuunganisha nafasi kwa kiungo mshambuliaji kuunganisha nafasi kwa washambuliaji. Tunaona Steven Desse Mukwala amekuwa na nguvu, amekuwa na uwezo mkubwa wa kutafuta mipira pembeni katikati mwa uwanja, lakini anakosa kutengenezewa nafasi ambazo ni nafasi za wazi kwa ajili ya kupachika mabao na kuisaidia timu yake ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Simba tatizo kubwa kwa sasa ni katika kutengeneza nafasi, yaani kuunganisha eneo la kiungo mshambuliaji na ushambuliaji, na tatizo hilo likikoma, likitamatika, basi tutegemee kuona Simba ambayo itakuwa ni ya moto, Simba ambayo inakuwa hatari kila idara, kwa sababu katika eneo la goalkeeping Musa Pimpin Kamara ameonekana kutokuwa na mpinzani, ameonekana kuwa vizuri sana katika michezo yote ambayo amecheza, hasa katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga alionekana kufanya vizuri, kufanya vema sana. Kwa hiyo katika eneo la goalkeeping hakuna shida, lakini pia katika eneo la backline tunamuona Chefondo Malone akicheza na Abdulrazak Hamza ambaye ni usajili mpya akitokea Super Sport United ya pale nchini South Africa, lakini yeye ni raia wa Tanzania, wamecheza vizuri sana. Lakini beki za pembeni tunamuona Shomari Salum Kapombe akicheza vizuri sana kwa dakika kadhaa, lakini baadaye Kevin Kijili naye anakuja kuchukua nafasi na kufanya makubwa zaidi ya ambayo aliyafanya Shomari Salum Kapombe. Lakini upande wa Mohamed Hussein Tshabalala ameendelea kuwa bora, ameendelea kuwa mzuri katika eneo hilo, bila kusahau nafasi ambazo anatengeneza na kupandisha mashambulizi, bila kusahau overlapping ambazo anazifanya na kuisaidia Simba kupata alama 3 katika mchezo huo ambao alipiga cross nzuri ambayo ilimkuta Valentino Mashaka na kuiunganisha na kuwa goli la pili. Lakini katika eneo la kiungo tunamwona Debora Fernandes Buldensa aka Disconnector anacheza vizuri sana katika eneo la katikati pamoja na Mzamiru Yassin. Lakini baadaye alipokuja kuingia Augustine Okejepha naye alionekana kama ana kitu, lakini anashindwa kukionyesha moja kwa moja ndani ya kikosi cha Simba. Lakini ukweli ni kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka. Tuisubiri Simba ione inayobadilika na tuione ambavyo itakwenda kufanya msimu wa 24-25.